Alright, tayari kile ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu kishaanza. Tuko kwenye REDCARPET ya uzinduzi wa album ya Nandy kutokea hapa Nairobi, Kenya. This is Ayo TV, karibu sana. Wako mastaa wanapita hapa, lakini pia na baadhi ya wageni waalikwa. Hapa hakuna kiingilio, waliokuja wote wamealikwa, kwa hakuna anayezamia. Karibu sana, niko na msanii huyu hapa ambaye amehudhuria siku leo. Masauti.
Niambie bro.
Uko vizuri bro?
Mimi nashukuru.
Pendeza sana.
Kabisa, nashukuru mzee.
Unazungumziaje hii aliyoifanya Nandy leo hapa Nairobi?
Anafanya kazi poa sana kwa sababu ni kitu ambacho kila msanii yatamani kuja kufanya. So mimi nafurahia sana vile alivyofanya kwa sababu ni kama amekuja kuwacheki mashabiki zake wa country nyingine hapa 254. So ni kitu poa sana.
Okay. Unavyoona Nandy katoka Tanzania kaja huku, inakupa nguvu wewe kutoka kukuja Tanzania au kwenda nchi nyingine kuzindua na wewe?
Kabisa, ni inanipa nguvu na natamani yani itafikia nadhani, kwa sababu mimi pia nafikiria kuja kutoa kazi zangu EP. So nadhani pia Tanzania itakuwa moja pahali ambapo nitaenda kutambulisha. So ni kitu ambacho mimi pia chanipa nguvu na naona watu saizi wanapenda ni mambo ya kulaunch album, kutoa my EPs hivyo watu wana support ya.
Neno moja kwa Nandy.
Nandy, Mungu akusimamie na unachokifanya ni kazi, ni kitu kipoa sana na tunakuangalia kama wasanii wenzako, so Mungu akusimamie, yani mimi naweza mwambia hivyo.
Umetisha sana mzee.
Mimi nashukuru.
Karibu sana.